Nela, hebu hujanipigia hata simu haki.
Nyakwar, niko na information. Niko na information.
Sandra, fungua kamera.
Ngoja ngoja babe. Unajua.
Katikati ya chai kuna chai, mambo yameingiliana. Sandra ni mute, what is going on? E Mungu. Abujubuju.
Maskani,
Nimesikia una mimba ya mtoto wa kiume.
niko na mimba lakini
Eh.
yanipeleka mbio.
Kivipi? Pole sana darling. Nia?
Mimi sikujua niko na mimba, mimi nikapima leo nikapata mimba na GEOFFREY.
Aha. Mimba
Tulichopana before birthday. Wacha niwaambie.
Tulikuwa walevi.
jamani. GEOFFREY, unabembeleza mtoto mzuri. Kwani mimba ni ya nani? Sandra, hebu nijibu vizuri.
GEOFFREY alinibaka nikiwa birthday. Wacha niwaambie. Sasa nimepima, niko na nimepima leo, nimepata hii ni nini? Period imepotea. Unaona Boscan, mimba imeingia.
Hiyo ni ya, ulipima mbele za watu kweli?
Waulize my life. Sasa mimi jamaa na baba mtoto huyo hapa saki
Kadama. Moga akaleta sura hapa, sura kama kipepeo. Kuja utueleze namna umefanya fanyaje?
kule vile emotionally.
Kadama.
Ngoja nikwambie Boscan, unajua mimi sijai kudanganya. Before the birthday, before the birthday, GEOFFREY alinibaka kwa ile room yake.
Mbona anatoroka kamera huyo Kadama leo? Kwani ananiogopa? Ehe.
You know that.
Aha.
Hii mimba iko 21 days. 21 days like 1 month, 4 days. Sasa mimi leo nikamwambia GEOFFREY sina periods. Akaniambia kuja tukutane. Tukakutana tukakunywa bia. Nikawa natapika. Akaniambia kwani una periods? Nikamwambia I think mimba. Boscan nimebeba mimba sasa
Habari zenu, habari zenu, habari zenu, habari za kushinda popote mlipo duniani. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Sasa poleni sana kwa kuwakalisha muda mrefu. Najua tulikuwa tuna Zoom, tunasikiliza tangu nilivyoingia hapa. Nilikuwa sijaongea chochote. Tulikuwa tunasikiliza namna kunavyoenda. Asanteni sana Team Tappers, tunaenda vizuri. Team Gifters, asanteni pia. Naomba muweze kusogea kiti cha mbele na hii ni nini? Mimi wait, mbona mjaniambia? Sijawahi fanya hivyo. Mbona mjaniambia? You guys. Sio mimi, ni TikTok. Wait, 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 wait. Mlitakiwa kunikumbusha bwana. Hamjaona kuna tofauti? Huyo sio mimi, sijafanya hivyo. Ni TikTok imeamua kupanga mambo yao. Subirini, subirini. No, hizo live goal ambazo zilikuwa zimejieka sio zile ambazo naikaga, zilikuwa zimejieka live goal kubwa kubwa, no. Mimi siku zote na hizo, huu ni zaidi ya mwaka sasa huwa naeka hizo. Poleni sana, poleni sana. Nikajua hata wale ambao wametuma mwanzoni labda wamepunguza, kumbe sijaelewa. Poleni sana. Mungenikumbusha. Mimi napenda mwaka mzima huwa naikaga mwezi samaki au gari ya kwenda Dubai. Habari zenu, habari za kushinda. Poleni sana, poleni sana, poleni sana. Tap tap the screen. Kwa majina naitwa Jenerali Otis Babalao, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo, sukari ya warembo kama unavyoniona. Sina baya kabisa yani. Nikifa siozi na nikioza sinuki. Ongeza zaidi Otis Jabondo, Mr. Kamau, Mr. Mutiso, Mr. Omwami, Mr. Mwafula, yote ni ya kwangu mimi. Bila kuchelewesha kuniwekea jina Wasomali wenzangu niita jamaa aka Mahiare, yote ni ya kwangu.
Kwa Wakisii inaitwa Onsare. Makofi kwangu tafadhali. Sasa kuna haya mambo kabla ya kuanza chai ambayo nilitakiwa kuwapatia leo, naanza na hili jambo ambalo linaendelea kwa sasa hivi hapa. You guys ambao mko kwa guest yangu, please, kama mmeingia kimakosa, tafadhali naomba kushuka, mshuke kabla sijawapiga chupa za kichwa. Shuka! Hii platform mna unafiki mkubwa sana. Hii platform, msema ukweli mpenzi wa Mungu. Napenda kusimama na ukweli siku zote kadri niwezavyo. Ukweli ambao naamini kwangu ni sahihi. Kumekucha. Sasa Malimbuzi aka Mali Safi, unachokuja kuzungumza, mimi Recho huwa nampenda na mnajua. Lakini Mali Safi, unachokuja kuzungumza hapa ni ujinga mtupu. Ujinga mtupu. Sisi mahosti si lolote si chochote bila watu ambao wanatusapoti. Wanaotusapoti sisi ni comment section, team gifters, tap tap the screen. Hawa watu wote lazima wapewe thamani yao. Lakini muda unapofikia hatua ukawadharau, ukaona takataka, na hao watu mkumbuke kwamba ndo wanasababisha unapata hiyo brand ambayo inaitwa brand. Mimi kama mimi ambaye huwa natetea Recho kwa kila aina, niliinuka na kumpigia Recho simu na kumwambia Recho, umekosea. Haya mambo ungeyafanya nyumbani kwako, chumbani kwako, tungesema sawa, lakini umeyafanya ukiwa kazini, na hii kazi haujaipata kwa akili yako au kwa ujanja wako, umeipata kwa ajili ya hawa watu ambao wanakufollow, wawe masikini wawe matajiri, hawa ndo wamesababisha unapata hii kazi. Lazima uwaheshimu. Kwanza bosi wako wa kwanza ni huyu wa comment section. Bosi wako wa pili ni huyu ambaye anakutapia tapia the screen. Bosi wako wa tatu ni yule ambaye anakugifti, na yule siku zote anakugifti ni yule anasababisha platform yako inasimama kuwa imara zaidi. So kitendo cha Recho Otuoma, mimi nilimpigia akasema kwamba hana yoyote wa kumwomba samahani hapa kwa TikTok isipokuwa brand yake. Simchukia, najua nasimamaga na ukweli, msema kweli, mpenzi wa Mungu. Hapa napo uliharibu sana sister, my friend, ulichoma mbaya mbovu. Laiti ungenisikiliza. Sorry guys, niliwakosea. Haya yote yasingetokea ambayo yanaendelea. Kufunga kichwa na kuona kwamba we ni mjanja zaidi haikusaidii, kwa sasa hivi hautaona, lakini ngoja mwezi mmoja, miezi miwili ndio utaona kunavyoenda. Sio kuzuri hapa. Lazima tuheshimu watu. Ulijitetea kwangu ukisema kwamba eti simu, eti yule ambaye alikukomentia kwamba uliua bwana ili upate pesa na vitu vingine, ni mbaya zaidi. But mpaka sasa limezunguka. Mimi napenda chai, sio uongo, na ni mzuri sana wa kufuatilia. Nimejaribu kutafuta hiyo sehemu ambapo huyo mtu alikuambia kwamba uliua bwanako ili upate pesa. Wallahi sijapata, mpaka nikamtafuta nikampata muhusika. Akanambia, Bosskhan, I swear to God, nina watoto hawa, sijawahi kumwambia chochote huyo client wako Recho. Nilibaki kuwa shocked. Labda kusema tu ukweli mwingine, yani inawezekana Recho alishagundua kwamba amechoma au labda ameharibu, akaona hana cha kufanya, akaamua kusingizia hiyo kama kisingizio cha kujitoa kwenye hiyo nani, kwa hiyo mtihani. Yote inawezekana. But na nyinyi ambao ni maadui zake pia mmejiingiza katikati, yani badala ya kufocus na ukweli ambao unaongeleka, mmeongeza chuki na wivu.
Si kwamba mnamcall out eti kwa sababu amekosea, hapana. Mnamcall out kwa sababu mnamchukia pia. Amekosea big time. Rachel, umekosea. Umekosea, na hawa watu lazima uwaombe samahani. Tofauti na hapo haitobaki kuwa the same. Masikini, tajiri, wote ni sawa, kwa sababu tunazikwa chini na hawa watu. Mimi si lolote bila hawa, bila hawa wewe si chochote. Na hii ni kitu ambacho mahosti wengi huwa wanaingia kiburi. Kama wewe ni host, wewe si chochote, uwe na maviews, uwe na matapas, uwe na magifta, you are nothing. Wewe si chochote. Hii ni kiburi, si mnaipata wapi hii? Kiburi mnaitoa wapi? Kujiona kwamba wewe nyinyi mmefika, mko majuu, yani mna kila kitu, takataka nyinyi. Bila hawa watu kuja kuwatazama, bila hawa watu kuja kuangalia ni kitu gani mnafanya, ili mabrandi ya waone, yawaite hapo, si chochote. Mna akili. Na wewe mali safi, mali mbuzi, rais wa mazuzu, wewe unakuja kusema wewe umekuja kumtetea Rachel. Yeye hana mdomo wa kujitetea. Unafikiri Rachel hayaoni ambayo yanaendelea? Katika watu ambao wanasema na Rachel always ni mimi. Ni mimi. But haimaanishi kwamba nikiona mahali ameteleza ati na mimi nije nisimame naye na wakati naona amekosea, lazima ni mcall out. Hii si kumchukia, ni kumuonyesha kwamba ulichokifanya ni umeharibu, lazima utengeneze. Na light angenisikiliza that day, kizungu hicho umesikia namna ninavyokiteleza hapo. Siseme that day hivyo, unasikia ninavyokiteleza hicho kizungu hicho special hicho. Light angenisikiliza siku hiyo, akafungua live, akaja akasema watu nimewakosea, mnisamee, yangeshapita haya yote haya. Huyu Doreen the Queen, unajua kwa nini ameingilia hii story sana? Ameingilia story kwa sababu huyu si rafiki wa Rachel, ni adui yake obvious. Na kwa kuwa Rachel sasa hivi kila mtu anampiga mawe kutokana na ufedhuli alioufanya, ni ufedhuli, jeuri haisaidii. Lakini pia mnapomtukana tukaneni, mumpige yeye mawe, msiingize marehemu mume wake. Aliyewakosea ni Rachel, ni Rachel, sio Otuoma. Pigeni yeye mawe, akili mkae sawa, but msimuingize mume wake marehemu, hahusiki na chochote, wala mzazi wake ambaye ni mama yake hawahusiki na chochote. Yeye mumvue wigi, mumpedikiwa manikiwa, mtajua nyinyi, mtajua nyinyi, ni muda wenu mpaka yeye mwenyewe atakapoamua. Kuomba samahani ni kile, inachukua dakika ngapi Rachel? Inachukua Rachel, sikuchukii unajua, but inachukua muda gani? Kitu thamani kinajenga utu, kitu thamani kinajenga afya ya akili. Ni ukweli ulikosea, hiyo brandi pia unaweza ukaiomba samahani ikakurudisha kazini, lakini hawa hawa ambao unawaita mazuzu hawa walevi hao wakaja wakaangusha hiyo brand, account ikaenda wakaanza zero, wewe ukawa ndio wewe ndio cost ya mambo yote haya. Please punguzeni ujaluo. Mnasema wajaluo sio wote, baadhi ya nyinyi ambao pia mnasababisha wajaluo wengine waonekana wajinga, which is sio kweli. Punguzeni ujaluo, jeuri mweke pembeni. Tumechoka na drama zenu chip chip, proud ambayo haina vichwa wala miguu yani. Na wewe anaitwa nani huyu mwingine huyu? Huyu miau miau, wewe nani anaitwa? Anaitwa nani huyu demu huyu? Anauza pombe huyu. Anaitwa Nyarkwa Janeko. Nyakwar Janeko, na wewe ni kigeugeu. Macho ka sungura mjanja wewe. Unakujaje? Umeshakunywa pombe zimekuingia. Kipochi manywa kinaitana Madam Miau Miau.
Ndio unaleta stress zako unakuja kumletea Rachel. Mbona ukuleta hizi mambo kabla? Kwa sababu umesema kwamba mnachopigania na Rachel Otuoma ni kabla mume wake hajafa. Kwa nini unatuletea mambo haya sasa hivi yani? Why mnatuletea haya mambo sasa hivi? Shida ni gani? Madam Miao Miao, shida yenu ni gani? Eti Rachel ana roho mbaya, ana chuki, ana wivu. It's okay, na inawezekana kweli ni ukweli unachokiongea. But kwa nini hii chai haukuileta, unaileta kwa wakati ambapo unajua Rachel anapigwa mawe, hata we pia haujakamilika. Hapa hakuna msafi, tusiangaliane yani. Hakuna msafi hapa. Hakuna msafi hapa. Huyo Don the Queen ambaye anakuja kumpiga mawe nani huyo Rachel Otuoma, nimkumbuke kwamba siku ya Otuoma alivyofariki, hii kesi kwanza haihusiani na Otuoma, sijui kwani anaingizwa hapa. Alikuja akaleta si mwamvuli si namna gani, kumbe kwenye mila ya Kijaluo mtu akija na kitu kikipokea huyo ndo mume wako. Kwa hiyo ina maana hivi tunavyoongea na nyinyi, Queen Doreen ndo angekuwa bwana Rachel Otuoma. Hapo ndo naishiwa power. Yo, sipati picha. Queen Doreen ndo ameoa Rachel Otuoma. Yo, Mungu wangu, hii dunia na maneno. We eti so machungu yote na yale ambayo yalitokea ndo anayaleta leo kama njia ya kumchapa viboko nani? Rachel Otuoma. Rachel, kama unanisikiliza, najua utakuwa unanisikiliza, please punguza jeuri, punguza kiburi, waombe watu samahani. Hivi unaamini nikwambie kwamba sikio la kufa halisikii dawa? Inawezekana unafunga masikio leo na hii habari ndio imeanza kupamba moto, ghafla bin vu akaunti yako ikaanguka. Na ukumbuke akaunti ikianguka, brandi kuishi nei, hakutokuwa na brandi tena. Tengeneza utu na ubinadamu na watu ambao hukusupport siku zote yani. Mimi nilikuwa vulgar kitambo, nilikuwa balaa, lakini yote lazima ujifunze kutokana na mambo ambayo yanaendelea. Rachel, badilika. Badilika. Na kubadilika ni wewe uombe watu samahani. Watu wamekasirika. Na hii story kadri siku zinavyozidi kwenda, the way nilivyokuambia, kadri siku zinavyozidi kwenda story inazidi kukua, inazidi kukua. Wallahi wa billahi, unaweza ukaamka asubuhi akaunti hauna. Na kama unavyotujua, wanakuambia siku zote siku ya nyani kufa miti yote huteleza. Nakuambia maneno sikuchukii, you know that. Nakuambia ili ujifunze. Hakuna juu ya mjanja kuna mjanja, yani mambo ndivyo kunavyokuwa. Nakuambia ili ujifunze kitu hapa. So mali safi, wacha kuingilia mambo ambayo hayaeleweki. Mara unakuja hivi, unakuja hivi, unakuja hivi, unakuja hivi. Hiyo nayo tumekataa. Mwambie mtu reality, ukweli uingie na mfocus. Mwache kufocus, mwisho wa siku mnaingia kwenye wamama, mnaingia kwenye wababa. Otuoma leo mnamfufua, mara mnampeleka Shakahola, mara mnamrejesha. Hapana, hii ni vita ya Rachel mwenyewe na wananchi na watoto wa Kasongo. Na asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Bansi, najua uko hapa. Please ongea na rafiki yako. Because mimi nilijitahidi mpaka nikapiga simu, lakini nakutuma wewe Bansi, ongea na Rachel. Ni mtu mzuri kwangu na siku zote mtu mzuri kwako. Please muombee kheri, na kheri ambayo unamwombea aombe watu samahani, aliwakosea, period. Tofauti na hapo mambo yatakuwa ni mengi. Usijesema sijakwambia.
Usije sema sija kuambia kwa kile ambacho kinaendelea hapa. Mafla Nice amefufuka. Mafla, umefukuzwa kazi. Bosi wako alikuwa amesema hebu nitoe kwa hii chai sasa. Nimeshatoa comment yangu. Nataka kufocus na chai zingine sasa. Hii inaniumiza akili kidogo. Tayari nishatoa ya kwangu. Recho, kama umenisikiliza, umenisikiliza. Naomba kufocus na kile ambacho ni kinaeleweka yani. Please, I beg. Guys. Haya, kunaendaje? Mambo ni aje? Mambo ni vipi? Mambo ni vipi? Oh, thank you. Thank you, thank you, thank you. Appreciate my brother, thank you. Habari zenu, habari zenu, habari zenu popote mlipo. Kwa majina kama kawaida, kama dawa, naitwa Babalao Jenerali Otis. Naona watu wakitoka wakiniambia kwamba wanaenda kuripoti akaunti. Mimi sijawatuma, sijatuma mtu kuripoti akaunti ya mtu. Naona mnaandika, mtajua wenyewe huko. Mimi sihusiki, sihusiki na msinishirikishe kwenye mambo yenu. Sihusiki kwenye mambo yenu. Nawaruka. Baada ya hapo, mwanamke mmoja aitwaye Meru Priti aamua kujitokeza na kuambia kwamba mwache kumtafuta na kumfuatafuata. Mwache kumtafuta na kumfuatafuata, yeye yuko busy anakula nyama ya kuchoma. Kwa kuwa nyinyi mmeshindwa ya kufanya, muendelee kupambana hali zenu. Meru Priti ametuma salamu ziweze kuwafikia one by one.
Nimesikia kuna kirende kinaulizia Meru Priti alienda wapi? Meru Priti anachomeka kwa moto kama shetani, kama ghasia. Okay? Msiulizie Meru Priti alienda wapi, kwa sababu hivi vile nachoma hii nyama ndio mtachomeka magasia. Nyinyi mnaniulizia mimi ni wa kwenu mbwa hii. Nimesikia kuna kirende kinaulizia Meru Priti alienda wapi? Meru Priti anachomeka kwa moto kama shetani, kama ghasia. Okay? Msiulizie Meru Priti alienda wapi, kwa sababu hivi vile nachoma hii nyama ndio mtachomeka magasia. Nyinyi mnaniulizia mimi ni wa kwenu mbwa hii. Nimesikia.
Habari ndio hiyo, habari ndiyo hiyo. Meru Priti atuma salamu za watu ambao humtafuta maneno, watu ambao hawana vitamini D wala vitamini C. Amesema yeye yuko busy anakula nyama ya ngamia huku na chipsi pembeni, maisha yake ni mazuri. Na amesema popote mtakapomuona mwende pembeni, kwa sababu yeye ndio threat kwenye maisha yenu. Huyo ni Meru Priti akiongoza namna kunavyoenda. Aidha, mambo yanazidi kwenda, mambo yanazidi kuchemka. Endapo pale ambapo mwanamke mmoja aitwaye Cindy ameamua kufunguka na kudai kwamba amemisi utamu, ni muda mrefu kipochi manyua kijaguswa, na anatamani mwanaume wa aina yoyote mwenye vigezo na masharti, mwenye tarimbo kama ya punda, aandike barua ili aweze kumfikia kwa haraka, ammalize nyege zinazomsumbua. Cindy, pokea mic.
Kitu. Nimemiss hiyo kitu.
Ya umemiss. Kwani last time ilikuwanga lini?
Tangu hadi nihamie huku sijawahi pata, niko na njaa.
Ai, si ndinani, si niko hapa.
Hey.
Sasa ndio maana nakwambia naweza kuja tufungue hiyo nyumba, baby. My love, kwanza venye uko mrembo.
Wacha nikwambie.
Ya.
Don Gray anataka kukuja kufungua.
Hapana, achana na Don Gray, acha nikwambie, unaona Don Gray. Don Gray ni milayas. Don Gray hakuwezi. Don Gray hawezi tulia. Si ndio nakwambia?
Amesema raundi anakata ndege peke yake.
Hapana, usijaribu. Usijaribu baby. Mimi nakwambia, unaona Don Gray atakuja hapo, ataanza tena kulia. Mimi najua ukipenda unapendanga mtu na roho moja. Sweetie, don't go back. Unaona sasa atakumaliza.
Eti sweetie.
Sasa unaona nini? Ukipea ex chance ingine anakuja kukumada.
Guys, hebu mnipe advice.
Na sweetie, acha nikwambie. Unaona mimi, acha nikwambie kwanza.
Nimemiss hiyo.
Hapo hapo mwanaume huyo aitwaye Mpasuka Macho au pende mwite Prince Mwiti, ndipo alipoingia na maneno ya samaki baharini na kuanza kumwita client wangu sweetie, sweetie, naomba usiweze kurudi ulipotoka kwa sababu mambo yako yataharibika. Nikajiuliza ataharibika kivipi, itakuwaje? Na hapo Cindy akitueleza namna anatamani kurudi na ex wake wa zamani, warudi kama mambo yanapoelekea. Aidha, leo Lady Jacqueline, ukipenda mwite wa Mlambez, wa Mnyonyez, wa Mtombez, Madam Pinky Pinky aamua kupokea wageni. Na hapo hapo aliponunua kitanda cha redi, majirani inasemekana kwamba alikuwa amejiandaa kuwapokea Nyarkwa Janeko na mwenzake Jennifer. Hapo hapo katika maongezi hapa na pale, ndipo mwanamke huyo aitwaye Nyakwar Janeko alidai kwamba anatamani kunyonya kipochi manyoya lakini kilichopakwa asali. Hapo hapo nikapiga jicho la kumanina kumwangalia, nikasema Nikabanwa na mate, nikatema, nikiendelea. Hapo hapo ghafla wakamvamia mwanamke mwingine aitwaye Hana Benta, wakamwambia pia alikuwa na ramba. Nikasema when and how. Mambo yakawa ni mengi, naomba tuweze kuwasikiliza namna kulivyoenda. Mtaratara.
Ala Kisumu town. Anapenda Lady J ni black lakini ni soft ngozi.
Eh?
Lady J ako na matako, unasukuma na wheelbarrow unarudi unachota tena.
Pia unaendanga na wanawake, umeanza kumsimpia sasa. Unamtaka ama?
Hapana, pengine achukue ndimu aweke kwa kuma. Mi ukituweka ndimu ni test hiyo ndimu kwa kuma naweza kukunyonya. Lakini kuma flat I can't. Ama uchukue yogurt na chupa mwaga yote kwa kuma naweza nyonya. Lakini ninyonya kuma flat. I can't. Mimi ni ukitaka nikunyonya ndio ununue ndimu uspread kwa kuma. Ninyonye nyonye hiyo ndimu, hiyo naweza. Ama enda kwa supermarket uchukue hiyo mkobo yote ya yogurt uspread yote kwa kuma, naweza jaribu nikaa na nyonya hiyo yogurt. Lakini kuma plain. Yes.
Unataka niko na spicy?
Wow.
Wewe ulikuwa unanyonyanga, anabenda. Ulikuwa unanyonyanga. Ulinyonya. Zile siku ulikunywa pombe kwa kiss Sabrina life Sabrina. Ulikisa be Sabrina life kama
Nakuwa mshainiona. Ulikuwepo?
Mbona ulikisa Sabrina? Mbona?
Mimi. Na hiyo ni AI.
Ulikisa Sabrina ukiwa umekunywa wine.
Hey.
Hiyo ni AI.
Anapenda, unajua ni wewe mwenye temptation ya setani ya kuingia. Wewe ni timu kunyanja kuma. Hata ni usura
Sasa ulikuwepo, hiyo ni AI.
Anapenda wewe ni timu kunyonya kuma, hata lips yako inaonyesha tu kulamba kuma. Noela, hebu hujanipigia hata simu.
Nyakwar, niko na information.
Sandra,
Niko na information.
Ngoja babe. Unajua
Katikati ya chai kuna chai. Mambo yameingiliana. Sandra ni mute, what is going on? Mungu. Bujubuju. Nimesikia una mimba ya mtoto wa kiume.
Niko na mimba lakini yanipeleka mbio.
Kivipi? Pole sana darling.
Mimi sikujua niko na mimba, mimi nikapima leo.
Aha.
Nikapata mimba na GEOFFREY.
Mimba
Tulichomana before birthday. Wacha niwaambie.
Tulikuwa walevi.
jamani. GEOFFREY, unabembeleza mtoto mzuri. Kwani mimba ni ya nani? Sandra, hebu nijibu vizuri.
GEOFFREY alinibaka nikiwa birthday. Wacha niwaambie. Sasa nimepima, niko na nimepima leo, nimepata hii ni nini? Ah, period imepotea. Unaona Boscan, mimba imeingia.
Hiyo ni ya, ulipima mbele za watu kweli?
Waulize my life. Sasa mimi jamaa ndo baba mtoto huyu hapa.
Tutaenda wapi?
Saki, saki.
Kadama. Moga akaleta sura hapa, sura kama kipepeo. Kuja utueleze namna umefanya fanyaje?
Ile emotionally.
Kadama. Ah ah.
Ngoja nikwambie Boscan, unajua mimi sijai kudanganya.
Mbona anatoroka kamera huyo Kadama leo?
Before the birthday, before the birthday, GEOFFREY alinibaka kwa ile room yake.
Kwani ananiogopa? Ehe.
You know that.
Aha.
Hii mimba iko 21 days. 21 days like 1 month, 4 days. Sasa mimi leo nikamwambia GEOFFREY sina periods. Akaniambia kuja tukutane. Tukakutana tukakunywa bia. Nikawa natapika. Akaniambia kwani una periods? Nikamwambia I think mimba. Boscan nimebeba mimba sasa hii live. Nimebeba live. Mimba imeingia, mimba ni ya GEOFFREY. GEOFFREY akanikinai. Sasa hilo ananibembeleza. Nitaenda wapi mimi? Nitakuwa mgeni wa nani mimi na mimba yangu?
Mungu anakupa.
Ah!
Lea mtoto.
Wacha nikwambie Boscan, kesho nitakuwa mzungu na mimi nilibakwa. Because nitafanyaje? Nilibakwa na wanaume wengine. Nichukue mizigo niende na GEOFFREY. GEOFFREY ananilea mimi na mtoto wangu, maanake si mimba siitoi Boscan mpaka nizae.
Sasa atakulea sasa wewe Kadama atakulea GEOFFREY,
Basi mimi sikujua niko na mimba. Mimba imefika miezi 2, nazaa vipi?
Okay, sogeza kamera kwa GEOFFREY, nataka niongee naye.
Natoa vipi? Ongea na baba mtoto, ongea huko baba mtoto.
Ona Boscan, kuliko nani aendelee kulia, mwambieni kuna sometimes, wacha niwaambie, watu hufanya mistakes but kwani unaniangalia hivyo? Naona wewe wacha kulialia.
Ehe.
Sindi, unaniaibisha mpaka mimi nitaonekana mbaya TikTok. Wacha. Kireti mbili, kwani hatuondoki siku mbili?
Mimi sikunywi pombe nataka miscarriage. Wacha kunitoa mimba miscarriage. Sikunywi pombe.
No, Sandra.
Mimi nazaa.
Kitu Boscan, kitu naweza kuambia, mupe advice hivi.
Boscan mimi sahii nazaa. Gani?
Wanaume ukosea. Si
Ukosea wapi? Kwani ulimuingilia by force?
Tulikuwa levi mimi nikapanua.
by force ache na yeye si alijipanua miguu.
Na wewe uliniingiza.
Yeah, niliingiza because sasa
Na nani, ngoja nikwambie nani alikuwa.
Tulikuwa birthday.
Yeah, birthday ya nani?
Tulikuwa birthday ya Humble. Kuna watu wanne ni mashauri.
Hiyo birthday, subiri kidogo. Hiyo birthday ni ya juzi. Inakuwaje mimba ni ya 29 days?
Kuna watu wanne Boscan.
Ah, hiyo ni ya kutengeneza miguu.
Kuna watu wengine walishika miguu hivi nikipanuliwa.
Ah.
Mimba yangu ni ya 14 days, 7, 14 days, 6 days.
14 days tulikuwa mbele.
Bibi najua.
Kadama.
Toka live. Mtoto ni Mjerumani, mtoto sio Mkenya, si utulie.
Mimi hawakutaka nioge.
Mtoto atakuwa Mjerumani.
Wane wapi? Wapi?
Mtoto atakuwa Mkenya,
Wakatoka Mwamerika. Kwa mtu ni kama ni Mwamerika.
atakuwa Mjerumani.
Tujero.
Boscan, nioneshe.
Mi niko Germany, wewe uko Germany.
Boscan nimepima mimba. Hii hapa ndo nimepima.
Boskani, hebu nikuulize, mi ni Germany, Sandra ni Germany.
Boscan nini nini? Acha nioshe Boscan.
Mimba hiyo.
Mimi sasa ni mjamzito 4 weeks, 2 months, 2 days. Mimi sasa sitoi mimba kama last time. Wacha nizae niekele anybody cause walinibaka. Na baba mtoto, no, mimi najua mwenye baba mtoto nani Geoffrey alinibaka before.
Lakini Sandra wewe, but wewe si una mume lakini si umeolewa.
Nitamwambia nimebakwa, sasa nitafanyaje Boscan?
Alafu itakuwaje?
Hata ni release. Nimwambie nimebakwa na Geoffrey ani release. Yeye akitaka atakuja kwa babu, kama hataki aende, serikali ita support. Cause nilibakwa is not my problem. You know that.
Nasema mtoto tena yeye apewe passport ya Ujerumani.
Nimempigia bwanangu asubuhi, umesikia?
Yeah.
Ni Geoffrey waambie.
Sasa si tumeongea na yeye.
Nikaambia bwanangu on the birthday of Flybook nilibakwa, akasema baby come home tupime mimba na ukimwi.
Kwa nini yule wewe
You know that. Asubuhi niko na appointment ya kupima ukimwi na mimba.
Kwani Sandra wewe mzungu ni mroga?
Ah, ko hapa. Wacha nikwambie Boscan. Nikirudi kwa bwanangu nitaingia live. Bwanangu ameniambia I will take care of your baby and you.
niwekelee viazi? Nianze kukaranga, nipatie kitunguu nikarange sasa.
Niambia nimebakwa na nikamwambia mtoto nimebakwa na Mwafrika kwa sababu atazaa Mwafrika, nitazaa Mwafrika. Akaniambia atamsainia. But mtoto ni wa Geoffrey, nimemwekea Geoffrey sana.
Huko ulikuwa unafanya nini huko kwa mikukuta hiyo sasa?
Geoffrey alinibaka before to the birthday.
Huko kwa
Usitumie hilo neno mara kwa mara kumanina, watatufungia akaunti. Umesisitiza, ongea lugha nyingine, kikodi kodi.
Okay. Boscan yote tisa ni niko na mimba.
Aha.
ukumbia
Baba mtoto hata sijui cause nilikuwa mlevi.
wewe huko ndio
But mimi nashuku ni kwa sababu huyu alinibaka Berlin na kanibaka flight.
Na Steve Nice pia sulimpea.
Hiyo ni last minute, sio yake cause inasema 21 days.
wewe ni mchai basi.
Ah, kwa hiyo mlishare.
21 days hakuwa hapo inclusive ni huyo Geoffrey. Geoffrey ndo baba mtoto Boscan.
Yeah, nilikuwa natoka kwa dem fulani hapo nikashuka chini.
Na mzungu atasign na mzungu ata take care. Mimi nitakuwa nalewa anabeba mtoto cause nitadu.
Hao ni maisha gani mnaishi jamani lakini?
Because it's normal. Mimi nishabakwa sasa nitafanyaje? Ongea na Boscan cause nishachoka.
Lakini Geoffrey na wewe.
Sanda, wacha nikwambie. Ye, mimba ikishavumilia, vumilia. Tutalea. Watu wasifikirie ati mimi na karatasi. Kulea mimba, tutavumilia. Liwe liwalo, tutakuwa tunapelekea shule siku mbili.
Utakuwa unanipiga githeri.
Mimi sinapikanga mboga. Ukule upate damu.
Nini? Ah.
Ndio tunyang'anywe na serikali guys. Mtoto atachukuliwa na serikali because tukikunywa.
Ah, bobo, nani?
Au ulikuwa unatafuta au Geoffrey ulikuwa unatafuta makaratasi?
Baba, niwekee ile pombe. Uzuri mtoto wangu ana angalia Boscan.
Geoffrey ulikuwa unatafuta
Mtoto wangu anapenda Moscato. Anapenda champagne. Anapenda whisky. Niwekee whisky glass full. Mtoto wangu anapenda vitu vikali. Mtoto wangu anapenda mimi. Wacha nikuache Boscan, ngojea. Anapenda mimi nikunywe na babake akunywe.
Wow.
Hivi. Hivi. No, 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 touch this.
Wewe toa pombe, tafuta kikombe cha plastiki, usiweke nani hiyo hiyo, usiweke glass.
Okay baby, nipe plastiki. Ngojea uone venye mtu wangu anapenda. Mtu wangu anapenda nice things. Nipe plastiki.
Na Sandra kijaga hapa akaunti yangu inafunguaga.
Baby ya. Uzuri bwanangu kwa hii TikTok na bwanangu anapenda Big Daddy.
Ah, kwa hiyo bwanako ni vipi?
Bwanangu anapenda kupenda makuma.
Yeah.
Bwanangu anapenda mboro.
Bisexual.
Bwanangu anapenda kuma, anapenda Big Daddy. Aliniambia nyonge na Big Daddy nikamtusi. My husband, wherever you are, Big Daddy will never nyonga with you when I'm alive. Nitakutukana mpaka nizae mimba.
Na mi napenda
Kuma na mkundu ya
mi nikienda out na wewe unaenda kutafuta kwingine.
huyo anaenda out na mimi naenda out. Naenda kunyonya kuma na nyamkundu. Is normal.
Ndio tunapatana jioni.
Ah. Is normal. Shika hapa. My husband, nikupata kwa Big Daddy nitakupiga ngumi ya mkundu. Stupid man. Niko na mimba unanyonga. Hii ni yangu. Niongezee.
Ah.
Niongezee kidogo.
Ai.
No, no, niongezee ni tamu please. Ngoja nikwambie. Boscan. Bwanangu ni shoga. Ndio maana yake nilimdivorce. Na bwanangu anana, bwanangu alienda kutairiwa makende yake na mkundu na mboro. Uzuri bwanangu alikatwa mboro ikabakia hii size. Bwanangu mboro haisimami haishuki. Akana
Alikutiaje mimba?
si mimi hajaitia mimba, mimi naambiwa na Waafrika is normal.
Ah, unamruka tena?
Bwanangu alitoa kizazi akiwa 15 years.
Oh, unazungumzia yule ambaye unaishi naye.
Yule amenioa.
Ah, okay, go ahead.
Naishi na yeye lakini ametolewa hicho kizazi 15 years ago. Hawezi nitia mimba. Aliniambia baby, twende tukatoe kizazi, ati atoe makende, atoe mishusho, atoe mishusho. It's too much for me. Nikaambia ngoja nikatombwe na Waafrika nikuletee mtoto mweusi usaini. Saini na mtoto wa GEOFFREY. Nimempigia asubuhi nikamwambia nimebakwa the whole night jana. Akaniambia niende nipime ukimwi na nipimwe mtoto. Uzuri wangu ukimwi sina kwa sababu inakunywaga preps the whole month. Mimi ni lesbian. Nilijisign kwa ma lesbian. Mimi nakunywaga prep. Let me show you. Baby, give me my bag. Mimi nakunywaga prep. Boscan. Siwezi pata ukimwi, never. Na GEOFFREY anakunywa prep. You know that? GEOFFREY anakunywa prep na mimi nakunywa prep. But ukimwi hatupati. Mimba napata because sikunywi P2. Na bwanangu nimempigia asubuhi nikamwambia mimba asubuhi dada kwake. Nitakuwa live nimwambie baby nimebakwa, mimba imeingia na mimba nimempatia GEOFFREY.
Nani wacha nikatekate vitunguu, lazima weka vitunguu. Wote yeah.
Akiamua nipeleke Egypt, akiamua nipeleke Israel.
Si ni sauce.
Penye imefika Bosca nishachoka. You know that.
Supu ataweka vitunguu.
Uzuri wangu, acha nitoe hii bra because inaniwasha.
Umekata?
Acha nitoe bra Boscan, inaniwasha.
Saa ngapi?
Hii bra inaniwasha. Oh my God. Oh God. Acha nitoe bra inaniwasha. Oh, mimi uzuri wangu niko na mwanaume ananipenda kama niko na mimba. Baby nitatoa ama unibebe hivyo hivyo, sasa nitafanyaje? Tutalea tukuje pamoja basi because napita wamenitia mimba. Huyu ni ndugu yake Diana Ross amenitia mimba Boscan. Amenibaka. Mimi sikutaka mimba for my life. Nipatie handkerchief. Nipe. Basi mimi sikutaka mimba, basi mimba nipe.
Sitaki. Nipe hii, wamenieka. Huyo na Sister Gedana Rosa amenieka mimba. Mwenye amenibaka ni Big Daddy. Bibi Oscar, nataka nikwambie. Mimi si thank you baby. Uzuri wangu mimi. Uzuri wangu Boscan, wananibaka but mimi sipendi kubakwa.
Kwa hiyo Sandra,
It's okay. Ongea tu 'cause it's okay. It's okay. Mimi anyama it's okay. But one day mtajua the truth. Wamenibaka. Wamenibaka. Big Daddy. Yeah. Nimefanya nini Boscan?
Nina swali kwako.
Eka chumvi hapa. Nimefanya
Haya ni maisha gani ambayo mnaishi hivi?
Uzuri wangu mimi si tasa. Hata nikatoa leo, kesho nashika mimba nyingine, nazalia kiwete. Is normal life. Usiniambie what is the life you chose. Baby, niweke pombe. Uzuri wangu mimi nazaa nikijua mtoto ako na jicho moja na mwabot. Thank you. Nipe. Umesikia? Boscan. Ima juu ukiwa na mtu wa kilema wanakuambia your baby is kilema. You want to give birth to the baby or you want to finish? I say finish. Now finish. Mimi sijazaa kilema. Mtu wangu kama ako na jicho moja namtoa before azaliwe mumtukane. Anatoka na JB mpaka nikufe.
Eh?
Yeah, I know that. Paula.
Ndio.
Mtoto wangu atatukana mpaka na Paula Paulina. Namtoa before because nampenda mtoto wangu. Lazima nimtoe before atukane. Mimi nitazaa Ethiopia. Boscan. Nitazaa na mzungu. Wacha nipige bwanangu nimwambie niko na depression. Ngoja usikie. Nipige bwanangu nimwambie niko na depression. Wacha nipige bwanangu nimwambie mmenitusi mpaka asubuhi. Bwanangu. Bwanangu.
Chat.
Bado me I'm going to my I'm in the hospital. Boscan is my friend, you know that. You know him and GEOFFREY. They talk about my mental health. They make me like me I'm fear to me. I'm not
Usinishike kwenye mambo yao.
I'm going to so much. I want to. I'm not far from at home. I'm at Turmstrasse. You know what? Let me take my train. No, Uber next home. But you know, Boscan is my friend. GEOFFREY is my friend. Magda hates me. Big Daddy hates me. They hate me, everybody. But like, yeah. Mimi, it's normal. I will.
Kama doki kwa watu.
Yeah, Mimi is like, Where are you? Where are you? You are in dinner? Come home. I'm coming home in the next 20 minutes. I'm going through so much in my life. I'm depressed. I want you to dinner me for the whole night.
Na hiyo mimba
Baby, they raped me.
kumanina, nikwambia usiongee hivyo.
Walinibaka, they raped me. Let's meet in the house. They raped me. I'm going through so much.
Jamani.
Yeah. Let's meet in the house. Okay, 30 minutes I've been in the house. Okay, baby. Let's meet in the house. Bwanangu anajua mimi ni drama. Si mmenibaka. Wewe bosi nikiupiga utanitetea ama?
Mlivyokuwa mnapeana utamu nilikuwepo.
Nitakupigia sema wewe ndio umenibaka. Don't play with me. Utanitetea ama niseme wewe ndio umenibaka?
Nahusika vipi na mambo yenu huko?
Utanitetea ama sema umenibaka? Choose. Choose. Wacha nipige mzigo mwingine. Ngoja usikie. Subiri. Subiri. GEOFFREY, jo Boscan ngojea. Boscan ngojea usikie. Boscan ngojea. Bwanangu ananipenda. Ngoja nipigie huyu mzungu nimwambie, oh,
Weka loudspeaker.
sawa, nyamaza.
Mupuru guys, tap tap the screen.
Nipigie bwanangu. Subiri. Mimi ni drama. Nampigia huyu mzungu, haya lazima mzungu amke. Enrico.
Mimi mmenikatisha chai ya leo kuenda nalo.
Ndio kitu Oscar. Huyu ashike simu nikwambie chai leo.
Sandra, au ni maisha gani mnaishi huko? Ni mimi nimehang au ni yeye? Hii ndio kazi mmeendea maulaya, watu wanatafuta kwenda majuu namna hii lakini inashindikana. Hii ni mambo gani haya? Ni yeye. Okay. Hizi ni mambo gani hizi? Kwa hiyo mko hapa na nyinyi hii story mmeibai kwamba ana mimba. Mwenye mimba ni mtu mwingine. But this is sad life, ni maisha ambayo ungelikuwa na mtoto singependa kuona mtoto ana nani anapitia mambo kama hayo. But mi siamini hiyo mimba. Mimba si ya kwake. Hicho kipimo si kakitoa wapi Sandra? Mnamjua, mnamsikia? Amerudi. Mimi sitaki amerudi mtume.
Boscan. Boscan uamini mimba. Wacha nikuoneshe. Cause mimi sipendi unafiki. Unafiki si maisha yangu. Na kuonesha mimba yako ni drop. Nipe. Baby pale hapo juu. Nionyeshe ile baby. Hii ni pregnancy test. Read guys. Mi si mnafiki. Hii ni pregnancy test. Boscan.
Kipimo umekipata wapi hicho?
Okay, baby, ngojea. Baby, uko na mimba ingine ya kupima?
Uko na nini ingine ya kupima?
Boscan anadharau for the fucking shit. Tuko FYP but wacha nimuoneshe. Huyu sio yake.
Fungua na hiyo simu.
Oh my fucking God.
Fungua hiyo kifunguo.
Boscan anadharau.
Iweke tu kando hivyo tu.
Boscan nimekuja kugundua Boscan hujawahi nipenda.
Hiyo
Sikuchukii, lakini mimba Sandra, mimba si ya kwako bwana. Geoffrey.
Wallahi billahi Boscan mimi ndo niko na mimba. Boscan hujawahi nipenda.
Sandra, unasema hivyo leo?
Boscan mimi. Ngoja nipigie boyfriend wangu. Nyamaza usikie, nyamaza usikie. Nyamaza usikie. Nyamaza usikie nipigie mamangu, nyamaza. Ngoja nipigie mamangu, ngoja nipigie mamangu Boscan.
Haya.
Ngoja nipigie mamangu, usikie. Usikie Boscan.
Haya.
Unipendi Boscan, basi nipigie mamangu.
Napenda ni ili napenda ukweli.
Yeah, acha nipigie mamangu.
Haya. Aki jamani wewe jamani.
No, nyamaza, atakusikia. Acha nipigie uncle yangu na mamangu. Wote wako kwa video call. Let me call them.
Kumanina. Mbona toroka? Mbona toroka? Wewe. Mbona toroka? Eh? Mbona unatoroka? Geoffrey akupe mimba? Haki drama queen wewe. Sandra, una drama wewe na Geoffrey. Hicho kipimo umechukua maji ya nyanya umeweka, unanidanganya. Unajua ndio mchezo ambao unaendeleaga. Unachukua kipimo cha kupima mimba. Unachukua maji ya nyanya, tomato, unaweka pale, mstari unakuja wa mimba. Unafikiri hatujui? Tushafanywa ushezi namna hiyo hapo. Mbona mnatufanyia hivi Sandra wewe na Geoffrey? Why? Ama kweli TikTok kila mtu atachanganyikiwa kwa muda wake. Amerudi. Mungu wangu, leo ni kubaya.
Uncle, unanisikia uncle?
Nakusikia anko, unanisikia?
Mimi hakuna
Uncle, mpaka ngoja.
kwa kampuni tunalipishana kule per hour. Ah, per hour. So kupima mimi hata tukapima na but because ni wewe
Ongea, uncle, ongea.
Anko,
tunakufanyia mpaka wewe ujisikie watu.
okay, mi sijui but
Boscan rafiki yangu ongea.
Nataka tukuonyeshe ile
anko, mi naona upumzike kidogo.
sio lazima tukukimbize tu tukikuonyesha hii nyumba because nataka tuhakikishe hapa
No, ongea sahihi maneno ishe. Ongea na Boscan. Uncle, ongea kuhusu, no, ongea kuhusu Geoffrey. I beg.
wewe ndio uamue sema hawa ndio watoto.
No, Geoffrey ako sawa but
Tumekupa pesa. Wewe Geoffrey, no.
anko, mi naona unapeana information nyingi sana.
Ah,
Hakuna information. Mi sipendi information. Boscan is my friend, you know that.
Mbona kama ni ankofo haya huyo naye?
ndio maana tunapenda but tunapima once
Boscan is my friend, baby.
Mm.
Naomba uongee uambie Boscan kuwa hakuna information.
kwa ukuta
You are protecting me and Geoffrey.
wewe kama mimi najua kama hapa naona mtu ameshika.
Thank you. Naenda kukunya, it's normal.
Sawa.
Ongea na Boscan nakusikia. Boscan nakusikia. Ah, anko ongea. Ama niongee, niropokwe. Chagua.
Au usiropoke anko.
Ongea ama niropokwe because me spending nonsense.
Bosca ni aje?
Kwa habari yako?
Mimi nazaropokwa mpaka asubuhi.
Poa sana.
Haya ni maisha gani ya ndugu yako anaishi Germany namna hii?
Hii choo iko wapi? Ah.
What kind of life?
Yeah.
Ah, hii ni sherehe kidogo tu.
Ingelikuwa na wewe na mtoto ungependa apige sherehe namna hii anavyofanya hivi?
Ah, si ni sherehe kidogo tu na.
Anko for haya eh? We anko, ingelikuwa una mtoto ungekubali anapitia mambo kama ambayo Sandra anapitia?
Never. Anko ananipenda. Anko.
Anko usitoroke.
Sandra ni watoto.
Choo
Niko hapa nakusikia.
Poleni, poleni. Pole pole pole. Hapa ni kwa watoto.
No, bubu.
Umesikia mambo mengine ya mimba?
39. Abe.
Na we anko nikikujua na unasapoti ujinga namna hii hapa, mbona utanikoma?
No.
Usinitapikie sasa namna gani?
Uzuri wangu.
Yaani umekaa kwa choo?
Uko na usiku wa kinembe. Ndio usiku.
No. Mimi.
Yaani umekaa kwa choo?
Ambia Boscan atulie, atatafuta chai kesho.
Hapana, anko kuja kwa live.
Natafuta chai tena. Kumbe anko
Ah,
Anko kuja kwa live.
anakunywa chai.
Anko unataka nidhalilishe anko.
Kumbe anko ni mtu wa chai.
Anko ni mtu mbaya.
Kumbe anko anajua mimi.
hapana anko, mimi naona upumzike.
Anko unipendi. No, anko ni mbaya. Unataka nitukane kwa TikTok?
Anko, mimi naona upumzike kidogo. Ah, ona anko, mimi naona upumzike kidogo, utarudi live baadaye.
Usikute choo ni kineni cha. Tena fangu, Sandra unanitaka wewe. Eti anko for hire huyu.
Nimetukanwa anko, nimetukanwa kwa TikTok. Nipe tissue.
Sikubali mtu akutukane.
Sandra kuja.
No, acha nipanguze kwa simu.
Anko au tuanze na wewe.
Wewe umenidharau.
Simama, nimekuambia
Lakini mko kwa choo kimoja na Geoffrey. Geoffrey anakunya wewe unaangalia.
No, ngojea baby, ngoja.
Ni Geoffrey ule kule.
amka.
Ururu, ururu usiniamke mimi.
Acha
Geoffrey unakunya na Sandra na iki, jamani, maisha gani haya?
unanichuka.
Jamani tuamke.
Unanitukana.
Funika live, funika.
Hebu tuko live jamani, watu tuko uchi.
Funika kamera.
Nimefunika.
Tuko uchi. Ah.
Haya, kipochi manyoya kile ameweka mafuta mawese.
Hakuna kitu sijaona.
Hivyo ndio watu watubaguzi. Na hiyo usiku kwa matako ni
Mmoja anakunya na yuko hapo.
Every kuvuta hiyo usiku.
Ah.
Hiyo usiku.
Hey, Geoffrey, aha.
Usiku kwa kitu ya huyu. Hiyo ni nini kuko?
Mbona mimi mnanionea? I'm very suffer. Nimesuffer kweli.
Lakini usiku kwa nyumba yake.
It's okay, guys. It's okay.
Nimesuffer.
Ole ni kwangu.
Wengine nao ukaweka usiku.
Nimesuffer kweli TikTok.
Wengine
Haya ndio mnayataka leo, si ndio?
sasa.
Focus na chai yangu, haya ndio mniletea hao. Watu wanakunya choo kimoja.
Ngoja
Wamelewa chakari na anko wako haya yuko hapo.
Katiwa kuna usiku wa kufa.
Ngoja, I know, wamesema wamesema. Mimi wameniona sina uji.
Ururu.
Na ananuka mavi.
Ururu.
Steve Nice.
Steve Nice tena.
Sema alikuwa na haya.
Ndio umebaki na suruali yake. Hiyo jeans nimesikia ni ya Steve Nice, uliiba nguo zake.
Yeah, man.
Waki wamelala kwa choo. Na mngejua kwa choo kuna majini huko.
Uncle. Uncle. Mimi na kwangu cause nishachoka. No, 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 wewe.
Mama yake wa mama yake alala.
No. Nisimamishe. But I know what I'm doing.
Of course I know.
Nakukuta. Okay, so mnashikana bila mimi. Maumbwa. Mnapendana before me.
Kumanina, mtakufa vibaya. Sasa angalau unapiga kichwa kwa ukuta. Umeona sasa? Haya ndio maisha mlioyachagua sasa. Sandra, ni maisha gani unaishi hivi?
Nakwambia.
Na maisha huo unapitia mambo kama hayo ukikutana na GEOFFREY. Always. Unakuwa kalewa, haueleweki, unapoteza vitamin na kakifua kaka kuku.
I love you, but Boscan, love you.
Maisha gani haya guys?
No, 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 no.
What kind of life?
No.
Nyok.
I am focused. I am.
Sasa umekaa kwa choo au umetoka?
Baby, oja nende nyumbani kwa bwanangu atanitekea. Bwanangu atanitekea. Mani Boscan.
Omba Mungu akupe marafiki wazuri
Bwanangu ananigojea. Ah.
katika hii dunia jirani. Omba Mungu akupe marafiki wazuri wa kukuongoza. Sandra, kweli ulikuwa unaendelea vizuri, GEOFFREY anaendelea vizuri kivyake na huko why ama why, lakini haya mambo yametokea wapi ya namna hii? Umekuwa kalewa mpaka unanukia ugoro hapa. Hapa nilipo nasikia ugoro unanuka.
Mimi niko na mimba.
Si mambo ya kucheka guys. Na si mambo ya kusema ni content. This is so wrong.
Akipenda mama, anapenda mpenzi. Mimi uzuri wangu sina mimba ya matakataka. Mimba yangu niko na bwana mzungu, Mkamerun, Nigeria. Naweza kileta mzungu ambaye nimebakwa. Ah. Mzungu nimebakwa akanitake care. Na mzungu wangu, mtoto wangu wa kizungu. You know that?
Kampani gani unaishi nayo?
Ah! Mzungu akanitake care.
Nyoko, nitakupa ukweli.
Mzungu anamwambia nimebakwa.
Watu wanatafuta pesa kwenda majuu kutafuta maisha. Maisha gani mnaishi hapo?
Boscan, naambia mzungu nimebakwa na Mkenya.
Nyoko.
Anaambia baby no, I'm sorry about it. Naambia Mkenya amenibaka by force. Na naza Mkenya.
Na hii sio pombe peke yake, kuna mambo mengine pia umetumia.
Sisi.
Ah, I know. So unaona sasa. I knew it. Nilijua tu sio pombe inaweza kufanya hivi.
Geoffrey,
Jicho la kumanina limekuona, kumbe umetumia unga.
mimi Boscan unanijua nimeelewa.
Wow.
Ngoja ongea na Boscan. Boscan is my friend. But
Wow.
tuonge kesho ama kesho kutwa because I'm tired.
Nakuonea huruma sana.
But unafaa unielewe, you know what, because nakutumia voice notes. Mi siongei but utasikia background. Mimi Boscan,
Najua uliniambia kipindi kile labda ilikuwa ni bahati mbaya wamekuwekea.
I love you so much.
No way, wait Sandra, kipindi kile uliniambia wait, wait, wait.
But una Boscan, you take care for me. You take care.
Subiri kwanza.
No, guys.
Subiri kwanza Sandra.
Ile siku nilivyogundua, wait, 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 Sandra, subiri, wacha kumtoa kwenye kitu ambacho
Boscan ananitake care. Boscan loves me guys. Walai.
uliniambia walikuwekelea kipindi kile. Sasa safari hii umejipa sasa, umeshazoea, si ndio?
No. Nikwambie kitu. Na wewe mute nikutumie recording.
Sitaki recording yoyote.
Nyamaza usikie. Kaa hapo hapo. Subiri. Regina, mwambie Audrey anilete maunga. Nimemute. Kuja uone nimemute. Audrey. Nataka maunga glass 7. Nimemute baby. Nimemute Shatsi. Unaona? Huyu demu hajaipatia maunga. Ni ule mwingine. Anapatia maunga na mimi situmii maunga. Juu yake natumia maunga. Thank you. Si Audrey. Umesikia Boscan? Mimi ni mwanamke bomba. I want to go to my husband. Boscan ndo kwa bwanangu.
Yes, wow.
Mmeona guys? Mimi si fala.
Ndio maana nawaambia siku zote marafiki, marafiki.
Naenda kwa bwanangu.
Ukiwa na rafiki mwizi utakuwa mwizi.
Boscan amesema naenda kwa bwanangu.
Ukiwa na rafiki mchawi utakuwa mchawi. Sasa rafiki cha pombe ashakuwa cha pombe na unga juu. Nilivyogunduaga hii kitu mara ya kwanza, mimi nishatumiwa video na picha, anajua. Nikamuuliza kakataka tukatu, lakini baadaye kakubali. Sasa angalia, kumbe ni vitu ambavyo vishakugonga kwa age yake. Imagine. Thank you so much.
Ona macho vile. Boscan anasema nini? Nani nifungulie bia? Nifungulie, mimi ni celebrity, sifai kuopen break yangu. Wanasemaje?
Maisha
Napikiwa. Watu wanang'ang'ana kupikia ma celebrity. Sasa uonje chakula yangu tena.
Hata ina nyama na
Mimi sitawahi kuja kwenu kwa live.
wala
Kama unaanza hiyo chakula, mimi sitakuja haki. Kwani uonje chakula ya ma celebrity? Chacho.
mimi
Alaje. Sasa amka tuogeoge. Tupate kuku sasa tafanya.
kuna maneno
nimefundisha mkono wapi? Mikono yake ndio mkono.
hivi nilikuwa nakumbuka kama ni matoke hayo, ni matoke. Napenda matoke na nyama.
Sasa kama
Adama Mogaka, hayo ni matoke.
Unasemaje? Ah, ni matoke.
Ah.
Urumi tamam.
Kwa nini siwezi kuhitaji, watanifungia akaunti.
wewe ni yake.
Ni kweli ametumia. Mimi sinaona mbali bwana, sina hizo mambo nazijua. Ndio maana hana nguvu.
Ndio najaribu kumsema.
Unaona? Ndio maana hana nguvu. Kuja hapa ni kublock. Kuja hapa, kuja hapa block. Eti tokea ni live sasa. Kumaanina, si utoke wote block. Mkundu samaki wewe. Toka hapa.
Mtoke live sasa. Unamtoa nani? Ulinileta? Nilikwambia nimekutaarifu na kuja live.
Tumebadilisha hizi vitu zao mpaka
Shemeji karibu, nimekuona. Shemeji kama shemeji, hauna baya. Watu wanatumia nani huko?
Uko sawa na wewe mchawi si yeye
Wanatumia unga mapombe. Ndio maisha waliochagua huko, si unaona?
Atuachana.
Eti anataka kumpa supu sijui.
Wewe
Hivi na ilivyokuwa ya moto kidogo imwagike mwa hiyo uso wa Sandra. Imumwagikie. He. Anaipoza. Eti anapoza, anachukua kijiko kimoja. Yaani anatumia kijiko naona anatumia anatafuta.
sasa tutakuwa tunabebana hivi. Aleta pilo. But lazima akule, toa wigi sasa. Toa
Maisha gani hiyo? Yaani anamvuruta wigi.
Hapana, wafanya nini?
haina shida, ndiye apumue jamani.
Anamvua wigi hapo. Unga ni kitu kibaya. GEOFFREY naye na upara wake utafikiri ni sangoma. Koffi Olomide.
Live hivyo sio vizuri.
No, sawa.
Yaani unatumia kijiko kimoja.
Ah, mbona umuingiza mwenzako hivyo, sio vizuri.
Ukimuunguza je hapo? E, bora mshuke. Maisha gani hayo? Mumetuletea mambo kwa mitandao. Nimechoka, niingie kwenye mudi, nimechoka na hawa watu. Eti mbona unamzungumzia mwenzako hivyo sio vizuri? Kumanina we ambao umekata umemtoa live. Mimi ndo nimewaita. Sijawaita. Hiyo ni aibu, mnapeana mapombe na maunga ambayo hayaeleweki, bado msingali wasichana wadogo, umri mdogo. Eti sio vizuri. Tunaongelea kile kitu ambacho kinaongelewa hapa kwa mitandao. Mlichotuletea ndio tunachoongelea siku zote yani. Takataka nyinyi.